Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo ameshiriki katika matembezi ya hisani ya kilomita 4.5 yenye lengo la kukusanya fedha zitakazosaidia kugharamia mafunzo ya uuguzi na ukunga. Akihutubia mamia ya wananchi waliojitokeza katika viwanja vya Green Ground Oysterbay mara baada ya matembezi hayo, Makamu wa Rais amesema takwimu za vifo vya kina mama zimeongezeka, hivyo wazo la kusaidia kuongeza idadi ya wakunga ambao watasaidia kupunguza vifo ni zuri, na amesisitiza kuwa moja ya chanzo cha vifo vya kina mama na watoto wakati wa kujifungua ni ukosefu wa wataalamu wa kuwahudumia.
Mwenyekiti wa bodi, ni wazi kabisa kuwa moja ya chanzo cha vifo vya kina mama na watoto wakati wa kujifungua ni ukosefu wa wataalamu wa kuwahudumia na takwimu kama zilivyoonekana. Lakini kwa ufupi niseme kwamba bado hatujafanya vizuri. Takwimu zinaonyesha bado wakina mama wanakufa wengi zaidi kwa ajili ya kuzaa, na makisio ni kwamba tunakisia wakina mama 60 kwa siku wanakufa kwa ajili ya kuzaa. Sasa hii sio hali nzuri. Katika hili ni muombe tena Waziri wa Afya, inawezekana hili kwa sababu ya ukosefu wa wataalamu, lakini naomba pia tuangalie jinsi tunavyokusanya takwimu zetu. Naomba ukae na Taasisi ya Takwimu ya Taifa muangalie jinsi takwimu hizi zinavyochukuliwa. Inawezekana labda kuna marudio ya kuripoti yale matukio ya vifo.
Tuendelee na Kurasa. Jukwaa la Katiba nchini Tanzania JUKATA limekimbilia mahakamani kudai haki ya kikatiba ya kuandamana baada ya jeshi la polisi kuwanyima kibali cha kuandamana kushinikiza mabadiliko madogo ya kikatiba katika vipengele 6 vya uchaguzi pamoja na kumpongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa hatua mbalimbali za kimaendeleo anazozifanya. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba Bwana Hebron Mwakagenda amesema walikusudia kuandamana tarehe 30 ya mwezi wa 10 maeneo mbalimbali nchini wakilenga kumpongeza rais pamoja na kueleza umuhimu wa katiba mpya, lakini wamenyimwa na jeshi la polisi, hivyo wanakimbilia mahakamani kudai haki hiyo ya kikatiba ya kuandamana.
Yataja mambo sita siku ile, nadhani mnakumbuka. Kwa hiyo hilo tunasisitiza kwamba katiba ni muhimu sasa, lakini mabadiliko madogo yatakuwa muhimu zaidi kuelekea uchaguzi wa 2020. Na mwisho nasema kwamba nchi yetu inafuata misingi ya kidemokrasia na utawala wa sheria. Misingi hii ni pamoja na uhuru wa watu kukusanyika na kujadiliana kwa mujibu wa sheria masuala yanayohusu taifa lao. Misingi hii inapominywa na kukandamizwa na vyombo vya dola, watu ama vikundi waathirika wakubwa ni wananchi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Muunganiko wa madaktari waliomaliza mafunzo kwa vitendo wametoa msaada wa vitu mbalimbali kwa hospitali ya Mwananyamala, Muhimbili na Amana katika kuonyesha mchango wao wa hali na mali wa kuendeleza huduma bora za afya. Akizungumza kwa niaba ya wataalamu hao, Bwana Matthew Bernard Mandawa ambaye ni kiongozi wa wataalamu waliomaliza mafunzo kwa vitendo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili amewaomba wadau mbalimbali kujitokeza kuwezesha upatikanaji wa vitu mbalimbali kama vile vyakula, maji na sabuni kwa wagonjwa wanaolazwa maodini wakingojea matibabu yao.
Kuwa na ujumla ya wataalamu hao wote. Ni zoezi ambalo kiujumla tumeona ni zoezi la baraka, lakini pia tunazidi kuwasihi Watanzania wengine wawatazame watoto hawa, ni watoto wenye uhitaji kweli kweli. Hivyo wadau wengine ambao wangependwa kuguswa na kushiriki kama ambavyo tumefanya sisi leo hii, tunawakaribisha sana wafanye hivyo, waguse na kusababisha tabasamu kwa watoto hawa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gouza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV pekee.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Love it, love it.